Kaifiyatu nuzuli ala al-ardhi, tunaangalia jinsi ya kuteremka kwenda ardhini wakati unasujudu. Kila mmoja anapokuwa yuko katika kusimama anajitayarisha kwenda kusujudu, anatakiwa afahamu ni jinsi gani anatakiwa atoke pale aliposimama mpaka afikie mahala anapo sujudu kisheria. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana maulama fi taqdimi alyadaini au rukbataini, katika kutanguliza mikono miwili au kutanguliza magoti mawili, inda alhuwiyi ila sujudi, wakati wa kuteremka kwenda kusujudu. Ala qaulaini, wamekhtalifiana kauli ngapi? Mbili. Tuweni makini eh? Maulama wamekhtalifiana wakati mtu anateremka kwenda kusujudu, je, atangulize mikono yake kwanza au atangulize magoti yake wakati anateremka kwenda kusujudu? Maulama wamekhtalifiana kwenye kauli hizo mbili. Alqaulu alawwalu, tunaangalia kauli ya kwanza. Yusannu, imewekwa ni sunna, wad'u rukbataini qabla alyadaini, kuweka magoti mawili kabla ya mikono miwili, inda alhuwiyi ila sujudi, wakati unateremka kwenda kusujudu. Kauli ya kwanza tuwe makini kwamba ni sunna mtu kutanguliza magoti kabla ya mikono miwili. Yaani mtu kwanza anakwenda na magoti yaguse wapi? Chini, kisha ndio mikono yake ifanye nini? Iguse mahala pa kusujudu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, wa Shafi'ia na upande wa Imami Shafi'i, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Walamalu alayhi inda akthari ahli alilm, na hili jambo pia wamelifanyia kazi wengi waliopewa ilmu. Kuna baadhi ya maulama wanalifanyia kazi hili jambo, wakati anakwenda kusujudu anayatanguliza magoti yake kwanza kabla ya mikono miwili. Wakhtarahu Ibn al-Mundhir, pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn al-Mundhir, wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi pia naye ameichagua kauli hii, wa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Hawa wamesimama kwamba sunna utangulize magoti kabla ya mikono miwili wakati unakwenda kusujudu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, kitabu nambari 1 ukurasa 256. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi kitabu nambari 3 ukurasa ni 421. Wa fil Mughni libni Qudama kitabu nambari 1 ukurasa 370. Wa fi Sunani Tirmidhi kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 56. Ad-dalilu min al-athar, tuangalie dalili kupitia athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim au ni vitendo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim akakubaliana navyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au vikawa vitendo vile au maneno yale yanafuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunaangalia athari. An Ibrahima, kutoka kwa Ibrahim. An ashabi Abdillah, kutoka kwa wafuasi wa Abdillah ambaye ni Alqamata wal Aswadi. Qala, wamesema wawili hao, hafidhna, tumehifadhi, yani tumechukua, an Umara fi salatihi, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab katika swala yake anayoswali, annahu, hakika ya huyo Umar, kharra ba'da ruku'ihi, alikwenda kusujudu baada ya kurukuu kwake, ala rukubataihi, alikwenda kusujudu kwa kupitia magoti yake mawili.
Yani alianza kutanguliza kuyakita chini ya ardhi magoti yake mawili, kama yakhiru albairu, kama anavyopiga magoti kwenda chini ngamia. Si kila mmoja anamfahamu yule ngamia, eh? Ngamia huwa anapokwenda chini huwa anatanguliza nini? Aiwa, kwa wale wafugaji wa ngamia wanaelewa. Sasa anasema ya kwamba Umar katika kusujudu alikuwa akitanguliza magoti yake mawili kama ngamia anavyokwenda chini ya ardhi. Wa wadaa rukubataihi qabla yadaihi, na akaweka magoti yake mawili kabla ya mikono yake miwili. Kwa hiyo kauli ya kwanza, unatakiwa utangulize magoti mawili kabla ya mikono miwili, na ushahidi waloutoa wameona kupitia nani? Umaru ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, kitabu nambari 1 ukurasa 256. Sahaha isnaduhu al-Albani, vile vile amesahihisha isnadi hii Sheikh Albani fi asli sifati sala, katika kitabu ambacho kinachoitwa Asli Sifati Sala, kitabu nambari 2 ukurasa 717. Hiyo ni kauli ya kwanza.